Yes, bwana, Watanzania wengi ama mashabiki wengi wa muziki wa Tanzania, lakini pia mashabiki wa Konde Boy Jeshi wanatamani kuweza kuona msanii wao haswa akiperform kwa ukubwa zaidi katika nchi ya Canada, katika mji wa Toronto. Of course tunafahamu kwamba Harmonize yuko nchini Canada katika tour yake. Of course kuna sehemu tofauti tofauti ambako Harmonize atapita, lakini tumeona kabisa jinsi ambavyo Harmonize alivyoweza kupokelewa nchini Canada, msafara wake wa magari ya kifahari, lakini pia tumeona Harmonize akishuti nchini Canada baadhi ya project zake, kitu ambacho kikweli Harmonize ameweza kupania haswa kuweza kufanya maajabu katika nchi ya Canada, haswa katika tour yake ambayo ameweza kuandaliwa. Of course Harmonize tarehe 1 atakuwepo katika tamasha la Afro Beats Music Festival ambako Harmonize atakiwasha. Bado hatujapata kuona updates zao, lakini tarehe 1 ambapo jana Harmonize alitakiwa kupanda jukwani na pengine ishafanyika, sisi bado hajaweza kupata updates. Lakini kitu kingine ni kwamba tarehe 7 2024 Ottawa, Canada, Harmonize atakuwa anapiga show yake. Lakini pia Septemba 14 2024 Edmonton, Canada, Harmonize atakuwa anakiwasha. Of course ukiangalia kwamba tarehe 1, tarehe 7 na tarehe 14, almost Harmonize ana takriban kama sikosei wiki mbili hivi inaoshare nchini Canada kwa ajili ya hatua yake. Moja kati ya kitu ambacho kimenisababisha mimi niweze kuzungumza na wewe shabiki wa Top Mastori, shabiki wa Top Level, shabiki kindakindaki wa muziki wa Tanzania, lakini pia shabiki kindakindaki wa African Voice, wakili wa burudani, ni kwamba tunafahamu kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii kutoka Tanzania katika huu mwaka alipiga show nchini Canada. Tumeona idadi kubwa, maelfu ya watu wakifurahi haswa performance kutoka kwa Alikiba. Na kitu kingine ambacho kilichowashangaza watu zaidi ni jinsi gani ambavyo Alikiba waga akiendaga nchini Canada, mapokezi yake ni makubwa sana, lakini pia show zake zinakuwa zinaacha historia katika nchi ya Canada. Watanzania wanatamani kuona, wanatamani kushuhudia jinsi ambavyo Harmonize pia na yeye atakwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania kama alivyofanya Alikiba. Maswali ni mengi kwamba Harmonize atajaza. Yaani ndio kitu ambacho watu wanajiuliza, Harmonize atajaza? Kwa sababu Watanzania wengi wanaamini kwamba wasanii wa Kitanzania hawawezi kujaza nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeona kwa Diamond akifanya maajabu huu mwaka akijaza show, lakini pia kuna kipindi ambako Diamond alitupia maneno kwamba anapiga show mchana, vitu kama hivyo, ajazi. Harmonize the same Marekani, vitu kama hivyo, kina Zuchu, kina Alikiba pia washawahi kutupia maneno, lakini tumeona utofauti ni kwamba Canada mapokezi ya Alikiba yalikuwa ni makubwa sana, lakini pia mara baada ya Diamond kudrop hii Komasava, tumeona kabisa jinsi gani ambavyo mapokezi akipiga show katika baadhi ya nchi, show inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo watu wanatamani kwamba kuona Harmonize naye je atajaza kama wenzake walivyojaza. Harmonize atapiga show kubwa kama wenzao walivyopiga show kubwa. Ukiangalia katika asilimia kubwa mashabiki wa muziki wa Tanzania, hasa wasanii wetu pale Canada, almost ni kwamba wanafuatilia hasa watatu, Harmonize, Diamond, Alikiba, hata Rayvanny pia, lakini sio haimaanishi kwamba wasanii wengine hawasikilizwi, no. Ni kwa jinsi gani ambavyo uvutani wa sasa hivi upo kati ya hawa wasanii watatu, Harmonize, Alikiba, lakini pia Diamond. Unanielewa? Kwa hiyo usije kusema kwamba African Voice anasema kwamba Alikiba, Diamond, Harmonize ndio wanasikilizwa Canada, no, au wanafuatiliwa Canada, no, bali wanafuatiliwa hawa wasanii watatu kwa ndani zaidi kutokana na jinsi ambavyo wanavyoshindana sasa hivi. Watu wamekuwa wakiwashindanisha sana. Unasikia Harmonize amempita Diamond, unanielewa? Diamond kampita Harmonize na Alikiba, Harmonize amepita Diamond na Alikiba. Kwa hiyo almost kwamba hawa wasanii watatu ndio wamekuwa wakizungumziwa sana midomoni mwa watu. By the way, kuna kitu kingine ambacho watu walikuwa wanajiuliza ama watu wanatamani kufahamu, ni charge gani ambayo Harmonize ameweza kuitumia. Of course Harmonize anaandaliwa show na mtu ambaye anaandaa show ndo waga anaweka kiwango cha fees interest, nikimaanisha kwamba yani kwamba pesa ya kuweza kuingia getini, yani kwamba pesa ya kiingilio.
Of course, kuna watu nimeona Instagram wakisema kwamba tokea mwaka 2021 Harmonize amekuwa sana akimpita Diamond kwa kiasi cha kiingilio, yani kwamba ile pesa ambayo watu wanachajiwa kuweza kuangalia show, kushuhudia show, basi Harmonize amekuwa mwaka 2021 amekuwa akifanya, yani akimburuza Diamond. Ukiangalia pale kuna mmoja aliweka kwamba Harmonize inaanzia dola 50 mpaka dola 100, lakini Diamond inaanzia dola 30 mpaka dola 70. Kwa yeye alivyoweka ni kwamba kwa rekodi ya mwaka 2021. Je, huu mwaka 2024 itakuwaje? Ndio kitu ambacho watu wanatamani kufahamu. Je, kati ya Diamond Harmonize nani akipigaga show anaingiza mkwanja mrefu? Sasa naamini kwamba ukweli tuzungumze jamani. Yaani ukweli tuzungumze tu, tuache kuache kufumba macho. Tuongee ni ukweli kwamba kwa mimi binafsi naona kabisa kwamba Diamond anaingiza kiasi kikubwa sana cha pesa katika hizi show za nje Tanzania. Lakini pia Harmonize anaingiza kiasi kikubwa cha pesa, lakini sio kile kiasi ambacho kitaweza kumfikia Diamond. Naamini kwamba hata wewe shabiki wa Top Mastory utaniambia kwamba kati ya Diamond na Harmonize nani anaingiza mkwanja mrefu katika show za nje Tanzania. By the way, kitu ambacho mimi kimenifanya niweze kuzungumza hii leo na wewe shabiki kindakindaki ni kwamba Harmonize anahitaji kutuweza kutuheshimisha sisi wa Tanzania. Tumeona Alikiba akifanya mageuzi makubwa nchini Canada akipiga bonge la show. Kwa hiyo tunatamani sana kuona pia yeye Harmonize afanye hivyo. Of course ukiangalia katika hizi shows za karibuni za siku mbili tatu ambazo Harmonize amefanya, ukianzia katika siku ya kilele cha mwananchi, performance yake, show Kizimkazi Festival ile ya kwanza ile paje, ukikompare na jinsi ambavyo watu wanatarajia kuona, lakini kwa performance ya hivi siku mbili tatu katika show ya Harmonize, yani I mean Harmonize hapo panda jukwani, imekuwa ni kawaida sana. I mean wamesahau show ya Pamba, siku ya Pamba Day. Imekuwa show ya kawaida sana kiasi kwamba watu wakawa wanasema kwamba Harmonize amedrop, Harmonize mlevi, Harmonize mapenzi yanamlewesha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo watu wamemshuhudia Harmonize katika show kubwa tatu akifanya show ya kawaida sana, naamini kwamba wanatamani kuona je, Harmonize atakuja na kitu gani, what's so special ambacho Harmonize atakuja nacho ili kuweza kuadhilisha watu kwamba yes, this is a Konde Boy, this is a Tembo, this is a Bakhresa, jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo Harmonize inabidi aifanye kuweza kuonyesha kwamba yes, mimi ni Harmonize. Kwa hiyo pengine kwamba kuna mengi ambayo Harmonize inabidi aweze kuwajibu mashabiki wake kwa show yake ya Canada. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Wakili mwenye dhamana ya kuweza kukupa updates kali kali kama hizi hapa. Hakuna mwingine zaidi ya African Voice. Signing out. Bye bye.